Tunacheza na mama mwenye nyumba. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu yeah.
Kwa nini asiwe baba?
Mama si ndio heshima zaidi?
Kama baba.
Baba si ndio kichwa cha familia?
Mama ndio heshima zaidi. Hata dini inamtaka mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo KMC ni mama.
Hata dini inamtamka sana mama. Hata rais wa hii nchi ni mama. Kwa mama.
Kina Chukuchuku.
Katika dimba la KMC Complex hapa Mwenge, baba mwenye nyumba Adili Chukuchuku naongea.
Wote tunatambua kwamba siku ya kesho mbilinge mbilinge za NBC Tanzania Bara zitarindima katika dimba la KMC Complex hapa jijini Dar es Salaam, ambapo itawakutanisha mnyama mkali, mnyama mbugani, mnyama Simba dhidi ya Kino Boys KMC FC. Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile head to head ambazo klabu ya KMC ziliweza kukutana na klabu ya mnyama Simba. Matokeo yalikuwaje? Hapa leo ndipo utazipata hizo details zote, lakini kabla sijakuletea head to head ambazo klabu ya Simba ziliweza kukutana na KMC FC, naomba nikupitishe kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka kufika hivi sasa. Wote tunatambua kwamba kileleni wako wananchi Young Africans wakiwa na alama zao 24, nafasi ya pili akiwa Singida na alama zake 23, nafasi ya tatu Simba akiwa na alama 22, nafasi ya nne Azam FC akiwa na alama 21, nafasi ya tano Fountain Gate akiwa na alama 17, nafasi ya sita KMC akiwa na alama 14, na siku ya kesho na kibarua kizito dhidi ya wanalunyasi wazee wa ubaya ubwela. Huyu ana alama zake 14 na alama akiwa na nafasi ya sita. Nafasi ya saba Tabora United, huyu pia na alama 14. Nafasi ya nane Mashujaa FC, yeye ana alama 13. Nafasi ya tisa amesimama Dodoma Jiji akiwa na alama 13. Nafasi ya 10 Coastal Union ana alama 12. Nafasi ya 11 wako JKT Tanzania akiwa na alama 10. Nafasi ya 12 wapo Tanzania Prison akiwa na alama 10. Nafasi ya 13 Namungo akiwa na alama 9. Nafasi ya 14 Kagera Sugar akiwa na alama 8. Nafasi ya 15 amesimama Pamba Jiji akiwa na alama zake 5, na anayeburuza mkia ni Ken Gold FC akiwa na alama zake 5. Tunaweza kutambua kwamba Pamba na Ken Gold hawa mpanda ligi kuu ya NBC msimu huu, lakini bado mwenendo sio mzuri, na mpaka hivi sasa wao ndio ambao wanaburuza mkia kwa sababu wote wana alama 5-5. Tofauti ni michezo tu na majina yao ndio ambacho kimewatofautisha kwamba Ken Gold kuwa chini na Pamba Jiji kuwa juu. Lakini nikwambie tu kwamba kabla mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, Young Africans ndio ilikuwa timu pekee ambayo haijapoteza mchezo aina yoyote, lakini Azam FC amezidisha chumvi kwa wananchi Young Africans. Kwa hiyo mpaka ifika hivi sasa mzani umebalance katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo hakuna timu ya aina yeyote ambayo ijapoteza mchezo katika ligi yetu. Kwa hiyo moja kwa moja tu tukaangaze zile head to head ambazo timu ya mnyama Simba aliweza kukutana na KMC. Matokeo yalikuwaje? Twende moja kwa moja tukaangaza, lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na Rhino Perfume. Hawa ni wauzaji wa perfume za aina zote. Wewe fika tu kwenye maduka yao pale ambako wanapatikana Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya. Head to head zinasema kama iko hivi. Tunaanza na ule mchezo ambao ulifanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 2021. Mchezo ulikuwa kati ya KMC dhidi ya Simba Sports. Katika mchezo huu KMC alikubali kichapo cha mabao 4-1, goli la KMC likifungwa na Abdul Ilali, huku magoli ya Simba yakifungwa na Kibu Dennis akipachika mabao mawili, Onyango bao moja na Mohamed Hussein ukipenda mwite Zimbwe Junior yeye akipachika goli moja. Mchezo uliofuata ulikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2022 ambapo pia mnyama Simba alipata ushindi wa mabao 3-1, huku goli la KMC FC likifungwa na Hassan Kabunda kunako dakika ya 11, magoli ya Simba yakifungwa na Kibu Dennis Prosper, Pape Ousmane Sakho na Enoki Inonga Baka Bavarane. Sijui naikumbuka Simba hii namna ilivyokawepo. Kwa hiyo ni hivyo, dakika 90 zikaamua, mnyama Simba akaondoka na alama 3 halali. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2022 ambapo mnyama Simba alikuwa ndio mwenyeji na KMC akimwalika, na dakika 90 zikaamua, mnyama Simba akaondoka na alama moja ya sare ya bao 2-2, ambako magoli ya mnyama Simba yakifungwa na Abibu Kiombo na Moses Phiri, huku magoli ya KMC FC yakifungwa na Makanga pamoja na Mateo Amton. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022 ambapo mnyama Simba pia aliibuka na alama tatu zote, ambapo alishinda mabao 3-1, goli la KMC likifungwa na Sadala Lipangile, huku magoli ya mnyama Simba yakifungwa na Enoch Inonga, Baka Varane, Okra Magic pamoja na Papa John Raphael Bocco. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2023 ambapo mchezo huu pia KMC aliambulia alama moja kwa sare ya mfanano wa mabao 2-2, magoli ya KMC FC yakifungwa na Waziri Junior Shemtembo. Mechi dume kweli kweli, huku magoli ya Simba yakifungwa na Jean Otos Bareke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Nani anayekumbuka hiyo? Dakika za jioni, huku Shemtembo akimalizia goli la pili. Mizani na Baras, KMC anaondoka na alama moja mbele ya mnyama mkali. Mchezo mwingine ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024 ambapo katika mchezo huu mnyama Simba alipata ushindi mwembamba wa goli moja, goli likifungwa na Saido Ntibazonkiza kunako tu dakika ya pili. KMC akalala na akapoteza alama zote tatu muhimu. Mchezo unaofuata ni siku ya kesho ambapo je, nani ataondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo? Mimi na wewe hatutambui, tusubiri inyeshe tuone panapo vuja. Sasa ngoja nikupitishe kwamba mpaka kufika hivi sasa Simba amecheza michezo mingapi na ana alama ngapi, na kwenye msimamo wa ligi yuko wapi, na huko upande wa KMC naye amecheza michezo mingapi. Mnyama Simba mpaka kufika hivi sasa amecheza michezo 9 na katika michezo 9 ameshinda michezo 7, amedraw mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union, sare ya mfanano ya mabao 2-2, na amefungwa mchezo mmoja dhidi ya wananchi Young Africans akiwa na alama zake 22, nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ataondoka na alama tatu dhidi ya Kino Boys KMC. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitaamua mchezo. Huku kwa upande wa wapinzani wake KMC FC, wao wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4, wamedraw 2 na wamepoteza michezo 4. Wana alama 14, wapo nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Je, ataweza kuondoka na alama zote tatu katika mchezo ambao utafanyika siku ya kesho katika dimba la KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam? Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Moja kati ya burudani ambayo kwenye mchezo huu utafanyika kwamba mnyama Simba yeye yuko kama mwenyeji, lakini dimba, mmiliki wa hilo dimba ni KMC. Kwa hiyo KMC wanatamba wakiamini kwamba wako nyumbani, japokuwa mnyama Simba naye anasema lile dimba ni la kwake. Kwa hiyo tusubiri tambo zitamalizwa, nani mwenye uwanja, dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Maunga Junior niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu ama details zote umezipata vile vilivyo. Ni hivyo tu ambavyo siku ya leo nimekuandalia, lakini kwambie kwamba mimi napewa nguvu na Betika. Kama kwa wewe kijana ambaye unataka mtonyo, detail ndo hizi hapo, kwamba mpaka kufika hapo KMC hajawahi kupata alama tatu katika michezo 6 ambayo nimekuletea. Kwa hiyo unaweza ukachakata kwamba mkeka wako usuke vipi kupitia Betika. Tunakwambia kwamba kubeti zaidi, fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Bila kusahau EGM Car Service Center, au jamaa wana balaa kweli kweli. Kama una ndinga yako mjini alafu unajiuliza wapi utapata spare na mafundi ambao wambobea wenye uhodari wa kutengeneza magari mbalimbali, basi nakwambia EGM Car Service Center hapa ni sehemu sahihi, kwa sababu wanauza oil original, isitoshe wana spare mbalimbali za magari, kitu ambacho wametisha zaidi. Hao jamaa wana mafundi ambao wamebobea kwenye utengenezaji wa magari ya aina yote, uwe na IST, Crown au V8, wapelekee pale, show mzima wao wataisimamia. Wanapatikana Kawe roundabout ya Maringo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kwenye mitandao yao ya kijamii pale Instagram wanatumia EGM Car Service Center. Tunakwambia baki na Mpenja TV, sisi siku zote huwa tunazungumza michezo. Maunga Junior nimehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Bye bye, kutakia ufuatiliaji mwema wa Mpenja TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Bye bye.